Hello, shalom shalom. Bwana Yesu apewe sifa. Pastor Godwill hapa. Karibu katika kipindi hiki cha kweli. Tunasema utaifahamu kweli nayo kweli itakuweka huru. Leo hii natamani nikumegee na tushare hii siri ya ufalme wa mbingu. Ziko baraka ambazo Mungu ameziamuru zije kwako. Mungu ameamuru zije kwako. Yako mafanikio makubwa katika maisha yako, Mungu ameamuru yaje kwako. Lakini yako mafanikio ambayo Mungu ameaficha kwa watu. Ameaficha kwa watu. Na uwe na uhakika hawa watu Mungu atawainua. Na Mungu atakapowainua hawa watu, ndipo na wewe utakapoweza kuinuka pamoja nao baada ya wao kuinuliwa. Mungu anasubiri wakati ambao ameuamuru aweze kuwainua hawa watu. Alafu hawa watu watakapoinuka watakukumbuka na wewe. Yusufu alipokuwa pale gerezani alikutana na yule mnyweshaji wa mfalme. Wakati wapo gerezani, Yusufu alimwambia huyu mnyweshaji ya kwamba utakaporudi katika jumba la ufalme, ninaomba unikumbuke, unitoe katika nyumba hii, akimaanisha yale magereza. Nataka nikuambie, Yusufu hata kama aliamriwa baraka, hata kama aliamriwa kuinuliwa, lakini Mungu alikuwa anasubiria kwanza wakati ufike amuinue mnyweshaji, kisha ndio Yusufu aweze kuwekwa pahala pale ambapo alimuonyesha tangu akiwa katika udogo wake. Na mimi nataka nikuambie, ziko baraka ambazo Mungu amezificha kwa watu wako karibu. Yamkini mpo wote katika level ambazo zinafanana. Yamkini mpo katika level ambayo huyo mtu bado hajainuliwa katika namna ambayo Mungu ametaka muinue. Lakini nataka nikuambie ya kwamba ishi na hao watu vizuri. Ishi na hao watu katika namna ya kuwaheshimu sana, kwa sababu kesho ndio wanaokuja kuinuliwa. Maana baraka zako hautakuja kuzipata mpaka wao wainuliwe. Watu hawa wanahitaji sana jambo moja kubwa sana. Jambo ambalo watu hawa wanahitaji sana uaminifu. Mwanadamu anahitaji sana uaminifu. Yaani huyu mtu anajua kabisa kwamba nilikuwa na mtu fulani katika eneo fulani, lakini naye katika hali fulani ya ukawaida au hali fulani ya chini. Lakini ulipokuwa umemwonyesha uaminifu, uwe na uhakika yule mtu atakukumbuka. Atakukumbuka siku atakapoinuliwa, atasema come on, kuna mtu fulani nilikuwa naye sehemu fulani, nilikuwa naye pahala fulani, yule mtu ni mwaminifu sana. Leo hii mimi nimeinuliwa, hebu ngoja nimuinue yule mtu ambaye nilimuona ni mtu mwaminifu sana. Na mimi nataka nikwambie, hayo magereza wa maskini hautakaa. Yusufu alikuwa kwenye gereza, alifungiwa kule, manake hatima yake ilifungiwa gerezani. Lakini pia ndoto zake zilifungiwa gerezani, baraka zake zilifungiwa gerezani. Lakini kwa uaminifu alioonesha, hata kwa mkuu wa gereza, hata kwa yule mnyweshaji, uwe na uhakika yule mtu alimkumbuka. Nami nataka nikwambie, kama Yusufu alivyotolewa katika yale magereza akaziendea ndoto zake, nami nakwambia kwamba katika uaminifu ambao uko nao unaziendea ndoto zako katika jina la Yesu Kristo. Na hili naomba nikwambie kabisa, Yusufu ni mtu ambaye alituonyesha na kutufundisha uaminifu pindi unapoishi na watu kabla hujainuliwa, kwa sababu baraka zako zimefichwa kwa watu. Sikiliza, Yusufu alipewa nyumba nzima na kila ambacho kilichokuwa katika nyumba ya mtu aliitwa Potifa. Lakini Yusufu alipokuwa ameingiwa kwenye jaribu mojawapo la mke wake na Potifa aondoe ule uaminifu wa Yusufu, Yusufu alijua kutunza uaminifu wake. Na hili ulijua hilo, tazama jibu alilolisema Yusufu: nitawezaje kumfanyia hivi Mungu wangu na Bwana wangu kuwakosea namna hii? Si kukosa kwa si huyu Mungu wangu hajanikosea, wala huyu bwana au huyu bosi wangu hajanikosea, kanipa kila kitu kasoro tu mke wake niweze kumtunza. Kwa hiyo Yusufu aliweza kulinda ule uaminifu kwa kupewa ule utumishi katika ile nyumba. Aliweza kutunza ule uaminifu, na ndiyo maana hata Mungu alipomuinua haikuwa bahati mbaya, haikuwa ni muujiza swala la vuvu, hapana. It's not a miracle. Ilikuwa ni mtu ambaye ametunza uaminifu. Nami nakusihi sana, naamini kabisa kuna future unaitamani kuiendea.
Lakini nataka nikwambie, hiyo future unaotamani kuiendea imefichwa kwa watu fulani. Na mimi naomba nikwambie, baraka zako zinakuja, ndoto zako zinakuja, kwa sababu Mungu amemwamuru huyo mtu aliye karibu na wewe, atakapoinuliwa hatokuacha. Mimi unaniona hapa ni mtu ambaye ni shahidi haya mambo. Kuna watu ambao Mungu aliwainua baada ya kuwakuta muda fulani, wakaniambia, mtumishi wa Mungu Godwill, sasa mimi nimeinuliwa, nimewekwa kwenye hichi kiti, nimepewa hii taasisi, sema neno lolote mimi nitakutendea. Na ndio maana hata tunaposoma kile kitabu cha Esther, unaona wakati ule Mungu alipotaka kuwatendea wana wa Israeli katika nchi ile ambayo walikuwa wamekaa pale, katika ile nchi ya ugeni, tunaona kwamba Mungu alimweka Esther katika jumba la kifalme. Haijalishi Mordekai alikuwa mule ndani kwa muda mrefu, lakini Mungu alimwandaa Esther aingie kwenye jumba la kifalme, na Mordekai alijua kwa kuinuliwa kwa Esther naye pia atainuliwa. Tazama Mordekai alivyopata heshima kubwa mbele za mfalme. Tazama jinsi taifa zima la Israeli lilivyopata kibali na sifa kubwa kwa mfalme. Tazama jinsi nyumba ya mzee Yakobo ilivyopata sifa kupitia mwanaye Yusufu. Na mimi nataka nikwambie, angalia utakapofika huo wakati, Mungu yule aliyemwamuru ainuke, amweke kwenye ukuu, hatakuacha na wewe. Mpende huyo mtu ulikuwa naye karibu naye, ishi naye kwa kumheshimu, kwa sababu amebeba hatima yako nzuri. Usimdharau, mheshimu, mpende yeyote unayemwona. Usimdharau mtu aliyekuzunguka, maana atakapoinuliwa yeye atainuka na wewe. Mungu akubariki sana. Shalom shalom, tukutane tena wakati mwingine. Mungu akubariki sana. Amen.